Sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa redio Habari Njema katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ni siku ya Jumatatu, juma la kwanza la kipindi cha Kwaresma mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Walawi sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya pili na aya ya 11 hadi ya 18 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 25 aya ya 31 mpaka 46. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake. Naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, Amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, Ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au u kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, Amin nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu wapendwa, sehemu ya Injili tuliyoisikia ningependa itutafakarishe juu ya ujumbe usemao hukumu ya mwisho. Sehemu ya Injili tuliyosikia leo inatutafakarisha juu ya hukumu ya mwisho, na lengo la somo hili ambalo huwa tunalisikia tena na kutafakarishwa katika sherehe ya Kristo Mfalme wa Ulimwengu, yaani Dominika ya mwisho wa mwaka wa Kanisa. Somo hili hasa kwa kuwekwa mara baada ya Dominika ya kwanza ya Kwaresma na katika Dominika ya Kristo Mfalme, linalenga kututafakarisha juu ya mamlaka ya Yesu Kristo kutoa hukumu iliyo ya haki siku ya mwisho. Tunapaswa kukumbuka kuwa siku ya hukumu ya mwisho tutahukumiwa kwa kadiri tunavyoishuhudia imani yetu kwa maneno na matendo yetu. Kipindi hiki cha Kwaresma Kimewekwa na kanisa kwa ajili ya maandalizi ya kiroho, yaani kufanya toba tukingojea sherehe ya Pasaka, yaani kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Maisha yetu ya baadaye yanaandaliwa na yale tuyafanyayo sasa. Hali kadhalika na utakatifu pia sio kitu cha siku moja, bali huja kutokana na juhudi za kila siku katika maisha za kuishi na kutenda kadiri atakavyo Mungu. Katika kipindi hiki cha Kwaresma, tunaalikwa kujitafakari kiundani, kutambua madhaifu yetu yanayotutenga na Mungu na kufanya toba, na kupitia mfungo wetu wa Kwaresma basi tuombe neema ya Mungu katika kuyashinda madhaifu hayo, na pia tuwe daima watu wa sala na wenye kushiriki sakramenti za kanisa mara kwa mara ili kujiweka karibu zaidi na Mungu. Katika mfungo huu wa Kwaresma, matendo yetu na maisha yetu yaongozwe na sala ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi isemayo: Bwana, nifanye niwe chombo cha amani yako. Palipo na chuki nipande upendo, palipo na kukoseana nilete msamaha, palipo na shaka imani, palipo na mkato wa tamaa tumaini, palipo na giza nuru, na palipo na huzuni furaha. E Bwana, nijalie nitamani zaidi kufariji kuliko kufarijiwa, kufahamu kuliko kufahamika, kupenda kuliko kupendwa. Kwa kuwa ni katika kutoa ndipo tunapokea, katika kusamehe ndipo tunasamehewa, na katika kufa ndipo tunazaliwa katika uzima wa milele. Amina. Katika kipindi hiki cha Kwaresma kwa mwaka huu, kanisa kupitia maaskofu wetu wa Tanzania wametuwekea ujumbe unaotualika kutafakari juu ya thamani ya utu. Na ujumbe huu unatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 3 aya ya 16 inayosema, Mungu awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Ni kupitia utu ambao kwa huo Kristo Yesu ataweza kuingia katika roho zetu. Utu wa ndani wa mtu unamaanisha roho ya mtu. Sehemu hii yaweza kuimarishwa na Roho Mtakatifu. Utajiri wa utukufu huo wa Mwenyezi Mungu unazidi kuonekana katika kutunza na kuimarisha viumbe wake wakiwemo binadamu. Tunaalikwa sote kupiga magoti na kujiombea, tukianza kwa kutambua ukuu na utajiri wa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ufanisi wa sala zetu unapatikana katika kumtanguliza Mungu mwenyewe. Tunaalikwa kutambua kwamba roho zetu zinaweza kutaka kumtumikia Mungu kwa njia mbalimbali, lakini zikaelemewa na udhaifu wa mwili kama vile uchovu, ugonjwa, msongo wa mawazo, uvivu, uoga, hali zetu za kifamilia, kiuchumi, kisiasa na kijamii. Mwinjili Mathayo katika sura ile ya 26 aya 41 anasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Ndugu wapendwa, tunaalikwa kuomba. Tumuombe Mungu atujalie neema tuweze kushinda madhaifu yetu yanayotusonga na yanayotuzuia kumtumikia Mungu katika kipindi hiki cha Kwaresma na hata baada ya kipindi hiki cha Kwaresma. Yeye Mungu mwenyewe atujalie neema ya kuweza kuyashinda mapingamizi yote na makwazo yote yanayozuia kumtumikia Mungu kiuaminifu. Roho Mtakatifu atuimarishe ili tuweze kutumia vizuri zaidi nyenzo za kiroho, hasa sala, maisha ya sakramenti, mazoezi mengine ya kiroho kama kufunga na matendo ya huruma, kuishi maisha yampendezayo Mungu, tukisaidiwa na maneno ya Mtume Paulo katika waraka wake wa pili yasemayo, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Tuombe neema ya Mungu katika kipindi hiki cha Kwaresma tupate kuwa tunda la utu mpya, tukimvaa Kristo, yaani kumwiga Kristo katika upendo, msamaha, utu wema, amani, huruma, upole na haki, tukiongozwa na heri 8 katika Injili ya Mwinjili Mathayo sura ile ya 5 aya ya kwanza hadi ya 12. Na tuweze kudumu katika upya wa utu kupitia neno la Mungu, sala na maisha ya kisakramenti. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Deogratias Felician Macha wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana neno limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,